Kuna changamoto ambayo nimeiona sasa hivi kwenye matumizi ya simu kwa watoto. Unajua kuna siku moja nilimpeleka mtoto wangu mdogo hospitali. Nikafika pale tulikuwa wamama wengi na watoto. Yaani nikakuta kila mzazi kibembelezeo ni simu. Kwa unakuta hata watoto wadogo wenyewe wameshazoea simu. Akilia ukimwekea kikatuni ananyamaza. Sasa changamoto inakuja kwamba simu hizi unaweza ukakuta hizi simu nyingine zina program nyingine ambazo zinaleta picha za ngono. Nadhani ushaona. Kuna program kwenye simu sasa hivi ukiweka tu data zinaleta picha ambazo wewe hata hujazitaka. Na pia kuna mtoto anaweza akawa anaangalia katuni ikamletea kitu kingine akaendelea akaendelea akajikuta mwishowe ameangalia vitu vingine. Wewe unaielezeaje?
Ni kweli kabisa kwamba wazazi wengi leo hii namna vile wanavyowalea watoto kuna mahali ni kama tunateleza, hususani kwenye vibembelezo sasa vya simu kama unavyosema kwamba ni kweli watoto leo hii sio jambo la ajabu, nimekuwa kama desturi, jambo la kawaida kwamba mtoto akiwa labda pengine aidha analia au nini, basi mzazi anampa simu kama sehemu ya kumbembelezea, kitu ambacho sio sawa, sababu kwenye simu tunaona kuna vitu vya hovyo.
Mm, kweli kweli. Yeah.
Sasa mwisho wa siku unakuta tayari kuna vitu mtoto anavipata kwenye simu vinaingia kwenye ufahamu wake.
Hiyo ni kweli. Yeah.
Lakini unajua hizi simu bwana hazina wa kuzinunua, maana yake mtu yote mwenye hela anaweza kanunua, lakini sasa shida inakuja kwenye matumizi. Unanunua hii simu, lakini je, yani umeelekeza kwenye matumizi namna gani? Unaona? Lakini
Wewe unaonaje? Hii kitu umeshaona wazazi ambao wanawaachia watoto simu muda mrefu, watoto wanafanya wanachotaka na chochote na simu na madhara yake unaona yanaweza kawa yapi?
kwa kweli hiki kitu kipo, nimekishuhudia mwenyewe kwamba wazazi hawako serious kwenye eneo hili, hawako serious.
Kabisa.
Na tunaongea haya kwa nia tu ya kutaka kuwasaidia watoto, lakini kuwasaidia watoto ni kuanzia mlezi, kwa maana mzazi ama mlezi kwenye suala zima la nini la simu.
Kabisa kabisa. Mm.
Sio mbaya. Unajua kuna kitu ambacho naweza kusema kwamba kimekuja kutufanya tuifike kwenye hivi vitu, tunadhani kwamba eti ndio kisasa.
Ai kabisa.
Unaona kwamba ukimnunulia mtoto simu akana cheza cheza ndio kisasa.
Mm.
Lakini sawa, tukatai ndio kisasa, lakini lazima tuangalie pia na misingi yetu sisi kama taifa, unaona kama Watanzania huko tunakoenda kimsingi naona kama sio sawa.
Kabisa. Mm.
Haya mambo tulikuwa tunasikiaga enzi hizo ya wazungu, lakini sasa sisi watu weusi ndio tunayafanya sasa hizi, lakini yamewagharimu watoto, yametugharimu hadi sisi wenyewe. Kwa kama watoto wachezi
Unakuta watoto hawachezi kabisa. Yuko toka asubuhi mpaka saa 8 yuko kwenye simu au kwenye kitu fulani.
yuko kwenye katuni ndani anaangalia na nini.
Yeah. Hiyo ni kweli.
Sasa ukikaa ukiangalia hata vitu anavyoviangalia pale havina msaada wote kwenye maisha yake. Sasa maana yake ni nini?
Kuna siku moja nilikutana na watoto kama wawili. Kuna mkoa nilikuwa nafundisha kanisani watoto. Sasa wale watoto wakawa wanasimulia tamthilia. Wanasimulia tamthilia za mapenzi. Nikasema nyie, ikabidi niwaulizie ratiba yenu ikoje? Wao wana kingamuzi fulani hapa Tanzania ambacho kina movie nyingi za Kiswahili zimetafsiriwa. Wale watoto wakaniambia wanaangalia movie ya saa 1 inayoisha saa 2, wanaangalia saa 2 inayoisha saa 3, wanaangalia saa 3 mpaka saa 4. Kwa hiyo wale watoto wakaniambia wakikaa kwenye TV wanakaa saa 1 mpaka saa 4. Nikauliza, je, wazazi wako wapi? Akasema tunakaa nao, wazazi wanakuwepo. Akasema wazazi wao wanakuwepo ndio tunaangalia. Ina maana zile tamthilia wazazi wanaangalia, lakini hawakatazi watoto wala kuwawekea mipaka kwamba watoto, maana mtoto alikuwa ananiambia anakaa kuanzia saa 1 mpaka saa 4. Mtoto ana miaka 4 anakusimulia stori yote ilivyoanza, huyu akapanda kitandani, huyu akafanya nini. Wewe unaionaje?
Yaani kwa kweli tunahitaji kweli Mungu atuponye, atuokoe kwenye hili, kwa sababu ni kweli tutazuia, tutakataza. Kuna wazazi wamefika kipindi mpaka TV wameweka ndani, lakini mtoto anaweza kaenda kwa jirani. Sasa je, tuwazuie kwenda kwa majirani atufanyaje?
Kabisa.
Lakini mi nafikiri kama kuna jambo kubwa na la msingi la kufanya hapa, watoto wafundishwe hiki ni kibaya, kitakiwi, hiki kinatakiwa, kiasi kwamba hata utamfungia ndani akienda kwa jirani, akishakuwa amekatazwa hawezi kufanya nini. Ni kweli ma TV haya, matamthilia haya, na kibaya zaidi ukiangalia matamthilia mengi sana sasa, yani ile content nzima ni ya mapenzi tu mwanzo mwisho.
Kabisa kabisa.
Sasa unadhani ni nini ambacho kinamuingia mtoto?
Mapenzi.
Anaangalia watu jinsi wanavyokumbatiana, unaona?
Wanabusiana kweli.
Ukiangalia filamu za mapenzi, yani mapenzi mara kwa mara, obvious lazima unakuta tu ile hali ya tamaa ya mapenzi nafanya nini?
Ah,
Watoto ndo mwisho wa siku wanabakana kwa sababu aliona.
ni kweli.
Wanaona ana watoto wale tulionao sasa, akiona kitu anataka akifanyia kazi.
Akifanyie kazi.
Unajua, yani kuna theory lakini pia kuna practical. Kwa hiyo anataka afanye kwa vitendo. Yani sasa haya, kuna masuala ya miziki, unaona miziki leo inaimba nyimbo ambazo ukiangalia muziki unapigwa vizuri, lakini angalia content, angalia yani ile maudhui yake ya ndani. Ushone, kuna wakati fulani hapa hapa nafikiri tokea ni Tunduma, kuna watu fulani walienda kwenye shule fulani. Sasa wameenda pale, sasa walivyofika pale bwana, wameenda wale jamaa na gari. Hiyo gari ya muziki. Sasa wamefika pale wakaachia wimbo mmoja hivi. Wanaita hani ule wimbo.
Hata mimi nimesikia.
Sasa watoto waliposikia ule wimbo, unaambia wale watoto waliruka madirishani madarasani.
Yeah. Wakaenda kucheza.
Wakaacha walimu madarasani, wakaenda kucheza ule wimbo. Lakini ule wimbo hatukatai. Si ndio? Lakini angalia maudhui yake, hani. Hivi huyu mtoto huyu anaimba wimbo wa hani, yani maana yake ni nini? Yani nini kinachotafutwa hapa? Hapo sasa, yani kwa kweli hivi vitu kweli wakati mwingine vinasikitisha, vinasikitisha kwamba tunakuelekea ni wapi.
Kweli. Sasa unaonaje hii wazazi, je, tuogope kwamba hata asipoangalia kwangu ataangalia nje, au tukazanie kwamba watoto wetu unapokuwa nyumbani kwangu mimi tutaangalia 1 2 3, lakini kama na kuambia kwamba 1 2 3, kwa nini nakukatalia? Unajua kuna wakati mwingine wazazi wanakatalia tu, mtoto wangu sitaki usikilize nyimbo hizi, lakini je, umemwambia kwa nini? Wewe unaonaje?
Iko hivi. Hii kitu iko hivi. Mtoto kama hajaambiwa kwamba jambo hili ni baya, kama hajaambiwa kweli inakuwa ni changamoto.
Yeah. Ni kweli.
Kama tulivyosema hapo mwanzo kwamba changamoto ni kwamba wazazi hawana muda kukaa na watoto, jambo ambalo kimsingi sio sawa.
Na watoto.
Na ukisoma Biblia kwenye kile kitabu cha Wakolosai, ni Wakolosai sura ya 3 mstari wa 21, neno la Mungu linasema, ninyi akina baba msiwachokoze watoto wenu wasije wakakata tamaa. Lakini tukienda kwenye kitabu cha Efeso, anasema ninyi akina baba msiwachokoze watoto wenu bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana. Bwana sio sana. Sasa nini maana andiko hili? Kwamba katika kuwalea watoto kwa misingi ya kibiblia, kwa misingi ya kimungu, kwamba tayari unaona Biblia inawataka wazazi akina baba, si ndio? Kwamba waweze kuwalea watoto wasiwachokoze. Kuwachokoza maana yake ni kwa maana ya kwamba wasiwatengenezee mazingira ambayo yatakuja kuwaletea madhara, isipokuwa wafanye nini? Wawalee katika adabu na maonyo. Maonyo maana makatazo, kwamba hiki kinafaa, hiki hakifai.
Maanake usimpige mtoto kama hujamueleza kwamba mwanangu usifanye.
Hapana, lazima umfundishe, umueleze, mwanangu hiki ni kibaya. Kurudi nyumbani usiku ni hakufai. Kucheza cheza michezo mibaya mibaya ni hakufai. Na mueleze hata michezo mibaya mibaya ni ipi.
Zipi? Kuna wazazi ambao wana
Kuna michezo watoto wanafundishwa vitu vikubwa shuleni kwao, saa nyingine wakirudi wanakuja kupractice ile michezo ile. Sasa waambiwe kwamba hivi vitu ni havitakiwi.
Na kuhusu katuni, unajua sasa hivi wazazi wengi tuliona kwamba, hasa mimi niliona kama katuni ni salama sana, kwamba panya na paka wanakimbizana. Lakini sasa hivi kuna katuni zimekuja ambazo zinaonyesha ushoga, baba na mama familia.
Ndio. Ndio.
Unakuta kuna vinyimbo vinapita kwamba baba na baba familia, mama na mama ni familia. Kwa sasa je, tufanyeje? Maana inakuwa changamoto sasa kwamba hata mtoto unaogopa tena, hata akiangalia tena katuni tena kuna shida tena.
Tena kwenye katuni hapo, alo, watoto wanapenda katuni ni hatari. Yaani kama kuna vipindi watoto wanavipenda, la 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 la, ni katuni. Na si kwa nini? Sasa ukishaona yani hali iko hivyo, maanake nyuma kuna roho.
Ni kweli.
Kuna nini? Kuna roho. Kwa sababu kitu chochote kile ambacho Biblia inasema kwamba kinachomjaza, yani kinachojaa moyoni mwake, si ndio? Yaani kinachomtoka ndicho kilichojaa. Kwa hiyo ukiona mtoto amependa sana katuni, maana katuni iko sana kwake, yaani iko sana ndani kwake. Sasa unapoona hivyo, je, hatukatai? Lakini je, ile katuni inamfundisha nini?
Ni kweli.
Hilo ndo la msingi. Katuni inamfundisha nini? Sasa kama unavyosema kwamba unakuta kuna katuni ya si nani na nani, si baba na baba familia, unaona?
Baba na baba ni familia na mtoto, mama na mama.
Haya, si mama na mama. Sasa nini sasa hiyo? Kama sio shoga na masuala ya ulawiti ni yani, ukaona ni vitu vya namna hiyo. Hatukatai, lakini nini unachokiangalia pale? Sasa ukishaona, kwa sababu msingi wake unakuwa ni katuni. Kwa mwisho wa siku unaweza kuamua, hapana bwana, mimi katuni sitaki kabisa. Kwa sababu of course ni yani lazima labda TV tu tusinunue.
Yaani kuna changamoto mwalimu, sasa hivi kuna changamoto.
TV unaweza kanunua kaangalia Safari Channel ina wanyama na nini. Kuna TV za kuangalia za kwaya na mahubiri zipo.
Kweli.